Lakini jina langu hasa ni TR Msigwa, ndo muasisi wa 4A9 na ndo nilivumbua 4A9. Ningependa kujua wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Martin Benjamin Mhavanji.
Martin
Martin Benjamin Mhavanji,
Muhawanji. Ni mzaliwa wa wapi?
mzaliwa wa Njombe, ila mkulia wa Ulanga Malinyi.
Wa Njombe. Ulanga Malinyi.
Enzi hiyo ilikuwa Ulanga, sasa hivi ni wilaya ya Malinyi.
Ilikuwa Ulanga, wilaya Malinyi. Okay. Ulijuaje 4A9?
4A9 nilikuwa nisikia tu kwenye matangazo ya redio kwa Bwana Mpapai, alikuwa pale Viwanja 60.
Papai.
Sasa nikaona kwamba nafuu niende pale nimwambie, na nikamzungumzia hii shida yangu, na akaisikiliza akanipa ile na nusu dozi.
Ungesogea ukasikia sauti vizuri, ukachukua sauti.
Nusu dozi.
Nataka nipate picha za watu wawili,
Ah, hata yeye sauti.
hata hii ya kwake tu. Na okay, sawa.
Nilipochukua ile dozi, nusu dozi nikapata, nikatumia, nikapata na nafuu. Baada ya hapo tena nikakaa kaa tena nikachukua tena dozi tena, samahani, nusu dozi.
Twende taratibu. Ulichukua nusu dozi ukiwa unasumbuliwa na nini na nini?
Sawa sawa. Shida yangu hasa ilikuwa ni shida ya nani, hofu. Hofu, halafu na tuseme nini, kama kitu wasiwasi.
Wasiwasi.
Kama kitu fulani nimefanya kitu gani sasa sielewi.
Mwili unakuwa huelewi, yani kama vile pressure si pressure.
Basi pressure, bwana.
Na kitu gani kingine ilikuwa kinakusumbua?
Na mguu wa kulia huu.
Mguu wa kulia.
Huu nao ni ulikuwa unanipiga sana mpaka huu. Bwana. Sasa nilipochukua zile dawa nikawa kidogo nimetumia, nikaona zimepotea kabisa.
Yale matatizo yote yakawa yameisha. Tokea matatizo kabla hujatumia 4A9 uliwahi kutumia dawa gani na dawa gani?
Nilikuwa nimetumia ndani hospitali. Hospitali nilikuwa nienda kule napimwa sema BP yangu ilikuwa safi tu. Basi wakawa wananipa tu diazepam, ile dawa ya usingizi. Basi ile nilikuwa nakunywa, lakini hata hivi ilikuwa nani ilikuwa nani siponi useme. Ilikuwa siponi. Yaani ni siku mbili tatu tu tena inaamsha. Siku mbili tatu tu tena inaamsha. Sasa hii nilipochukua hii nusu dozi, ningekuwa na hela ningechukua dozi nzima, pengine ningekaa muda mrefu.
Aha. Baada ya kutumia 4A9 ulikaa muda gani?
Miezi 6 hii nusu dozi.
Nusu dozi ambao umetumia kwa muda wa miezi 6.
Miezi 6. Nikatumia nusu dozi nikakaa kwa miezi 6.
Kwa miezi 6 bila kusumbuliwa na kitu chochote.
Hamna, nilikuwa ngangari kabisa.
Ngangari unamaanisha nini?
Ngangari maka safi.
Safi. Uliweza kufanya nini na nini ulipokuwa ngangari?
Nifanya kazi tu baba. Kazi shambani, nalima, ni basikeli naendesha kama kawaida.
Unafanya kazi za shambani.
Sasa ile dawa ilipokuwa nguvu imeshuka.
Imeshuka.
Basi tena kama tena bado tena moyo unanisumbua, mguu unachechemea tena.
Aha.
Nikaja tena kuliko tena mara mbili. Ya tatu tena hapa nikaja hapa kwa kuna kijana wako mmoja alikuja hapa.
Alikuja hapa
Sasa ile ndio nikachukua ni dozi nzima.
dozi nzima.
Sasa ile ndio nimetumia ile kwa mwaka mzima sasa mpaka hivi leo sasa.
Yaani kutoka hapo umekaa mwaka mzima afya yako iko vizuri. Kwa nataka kuambia Watanzania mtu akila dozi moja anaweza akakaa mwaka mmoja akiwa yuko vizuri.
Kabisa kwa mfano kama mgonjwa wa mimi.
Kwa ugonjwa wako huo wa moyo, wasiwasi na mguu wa kulia kuuma.
Kwa mfano kama ningekuwa na hela nitumie hata dozi mbili ama tatu, nina imani tu ningepona.
Ungepona. Sawa sawa. Ushauri wako kwa Dr. Msigwa ni upi?
Ushauri wangu kwa Bwana Dr. Msigwa, tunakuomba sisi wa chini sisi, sijui nisemeje ama utufikirie jinsi ya dawa zako nzuri. Tunapona sasa hali yenyewe ile ni ndogo, umasikini upo, uhangala manake. Bwana uhangala, maana hela tuna. Sasa mimi mzee hapa, nilikuwa ni mzee sasa, lakini pia napenda pia nini niishi.
Kweli, ni kweli. Uishi wewe na shughuli zako.
Niishi vile vile.
Lakini kipato kinakufanya kidogo usipone haraka.
Kidogo. Sawa kabisa.
Tatizo la kipato.
Sawa kabisa. Ya pili nitaka kusahau pia nyongeza ya hii dawa. Hata macho yangu sasa nikitumia dawa ile kidogo naona vizuri.
Unaona vizuri.
Nayo kwangu inaisaidia, kumbe ni dawa kwa nini nikafikiri kwamba kumbe dawa hii hata macho kwa mimi mzee nikiitumia
Inakusaidia kuona macho.
Kama kidogo kama kitu fulani kinapata mwanga hivi.
Ukisema mzee unamaanisha una miaka mingapi?
63.
63. Hongera kweli mzee. Lakini unaonekana kijana. Hongera sana.
Sawa sawa.
Hongera sana. Okay, kwa ushauri wako tuwafikirie
Mtufikirie sisi wazee wale wa chini.
wazee wa hali ya chini, hali ya chini. Okay, sawa. Nimelipokea hilo.
Sawa sawa.
Hakuna ushauri mwingine ambao unaweza ukanipa?
Ushauri mwingine ni kwa wewe pia nasema tunakuomba sasa, kama vituo jaribu kupanga vituo vyako kwamba kama hapa hivi Mbingu ama sijui Wachita, ututembelee sisi wazee, ama si mzee tu, hata vijana wote wale wanataka dawa yako nzuri.
Mm. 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 Mm.
Ututembelee, unapanga jamani, nani Mbingu kuna kituo fulani ama Chita, sisi pale hata kama dawa hii tumetumia imeisha nguvu yetu, tena tunakuja tena kwako tena pale pale.
Mm. Mm. Unaenda pale unachukua.
Sasa kutoka hapa Ifakara ni mbali, hela nyewe kama hivyo kwenda na kurudi hapa shilingi 10,000, si 30,000, huja kula ndani humu njiani.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Sisi mimi ombi langu kwa Daktari Msigwa na kuomba utufikirie na pia vituo, utupangie vituo tu tuna sio mbali sana.
Mm. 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 Kwa hiyo kuna kibanda basi kinatoa huduma ya 4A9.
Kama hawa vijana hawa wanakuja hapa wanakaa, basi pale tupo karibu hapa tunakuja kuchukua.
Mm. Mm. Mm.
Na imani mimi dawa hii kama ningekuwa natumia mwaka mzima ningekuwa mzuri kabisa, ama pengine hata miaka 70 80 ningefika.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa dawa yako hii ningetumia mimi kwa kama mwaka mzima nani dozi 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 ama dozi 4 hivi, na imani kabisa.
Mm.
Kwa sababu hivi nilikuwa natumia nusu nusu, sasa ile haitoshi sasa.
Nusu dozi. Mm. Sawa sawa.
Haitoshi.
Mhm. Sasa haya mazungumzo yetu ya mimi na wewe ambao mwenyewe kwa furaha umeamua kuthibitisha, uko radhi wapenzi wa Pambazuko wayasikie?
Sawa sawa. Wasikie tu tena, wasikie wote, hata ulimwengu huko wasikie tu.
Isiwe Pambazuko.
Nayo kule kama ulimwengu huko wasikie kwamba kumbe kuna wazee nao pia wana dawa hii, wanaiamini, wanaikubali, inawasaidia, wanaheba.
Na wanaikubali na inawasaidia, wanaona. Wanaona.
Sio kusema kwamba wanasikia, wanaona kabisa. Kwa mfano kama huyu mzee huyu ndio ametibiwa na ana hali yake nzuri, ndio maana anafuatilia. Na mimi pia nasema hawa wenzangu, wazee wenzangu pia wafuate dawa hii. Hata vijana hawa waje, dawa hii ni nzuri.
Sawa sawa.
Nzuri. Nguvu unapata, hata hamu ya kula ipo. Hamu ya kula ipo kabisa. Mimi hapa mzee wangu nilikuwa ninashindwa kuchukua debe moja ama mbili, debe moja kwenye basikeli.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi debe tatu naweza kuchukua basikeli ya mpunga.
Debe tatu za mpunga.
Debe tatu pale naweka pale naweza.
Na unakwenda unapeleka
Tena najua napanda juu naendesha.
bila tatizo lolote.
Ila tu kama njia ile njia mbombovu hapa sasa.
Mbovu.
Kama njia nzuri kama hii.
Mm.
Safi kabisa mzee wangu. Ila dawa bwana nzuri, ndio maana nimekuja.
Mhm.
Baba.
Mzee, mimi nakushukuru, nimepokea salamu zako kwa moyo mkunjufu, na mimi hizi kwenye kipindi cha Kipambazuko, kipindi chetu nitakiweka ili watu wasikie, na mimi nakuahidi maoni yako nitayafanyia kazi.
Sawa sawa. Nashukuru. Na lingine tena nitakusahau tena.
Mm.
Hata bei baba yangu, utusikiliza bei hasa hii bei hasa ndio tunashindwa.
Mm. Mm, kweli.
Tutakufa kumbe tuko wazima.
Na dawa zipo.
Dawa zima.
Tena ziko Tanzania.
Tanzania.
Sawa.
Ndio ombi langu hilo baba yangu.
Sawa, ombi langu basi nashukuru kwa ombi hilo, na mimi nitalifanyia kazi.
Asante baba. Nashukuru.
Ila nimeshukuru kuwa wanataka Watanzania wasikie, basi hamna tabu, na mimi nitaiweka, watu watasikia.
Hamna wasiwasi baba. Nashukuru.
Nikushukuru kwa kunifata, kunisalimia na kunieleza hayo.
Sawa sawa.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru baba.